Lakini kila kitu inafanywa kwa mpango. Hiyo nitapangia sasa. Nishaongea na viongozi wenu na tumekubaliana, because this is going to be a very important facility and it will add on to making sure that the economy of this area is growing. That is why we have to provide the infrastructure necessary, including the road, to make sure that hii mazao yenu inafika hapa kwa muda na haikwami barabarani kwa sababu ya barabara mbaya. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? So watu wa Busia, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Eh? Unataka nini tena? Eh? Unataka? Alego, oh, sorry, sorry. Alego Usonga. Hey. Yaani sasa nyinyi geography, kwani geography yenu iko juu sana? Eh? Haya, watu wa Alego Usonga. Sio Siaya, Siriwo. Bas, watu wa Siriwo na Alego Usonga. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Na mimi nataka niwaulize. Tumeamua sisi wote ya kwamba sasa tuwachane na siasa ya ukabila. Tuachane siasa ya kutengana. Tuachane na siasa ya mirengo na kugawanyika. Sisi wote tuungane tuwe kitu kimoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa Alego Usonga, mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Tuwe kitu kimoja. Mimi nimeongea na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na tumekubaliana ya kwamba tuunganishe Kenya na viongozi hawa wote, tuunganishe Kenya iwe moja. Ndio mkaona juzi nimetengeneza baraza la mawaziri ya kuunganisha Wakenya wote. Huyu Opiyo Wandayi kutoka Siaya sasa yeye ni waziri wa mambo ya energy ya Kenya mzima. Yule John Mbadi yeye sasa ni waziri wa mambo ya fedha ya Kenya mzima. Mnakubaliana hiyo maneno tuendelee? Mnasema tuunganishe Kenya iwe moja. Kwa umoja tupange mambo ya kupeleka Kenya mbele. Wale wanasema wanataka umoja nione kwa mkono, wale wanasema wanataka umoja. Na vile vile sisi wote kama Wakenya pamoja na majirani zetu wote, majirani wa kutoka Uganda, wa kutoka Tanzania, Rwanda, Burundi, sisi wote tumekubaliana ya kwamba tutamuunga mkono Raila Amolo Odinga aka Baba awe kiongozi.